Habari za mikoani. Ofisi ya msajili wa hazina imekabidhi usimamizi wa kinu cha usagishaji nafaka jijini Arusha kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, ikiwa ni uamuzi wa serikali wa mwaka 2008 ili kuwa wasimamizi wakuu wa vinu hivyo. Akizungumza mara baada ya makabidhiano hayo jijini Arusha, msajili wa hazina Lawrence Mafuru amesema kuwa kinu hicho kwa sasa inakuwa ni mali ya umma. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti kamili.
Makabidhiano ya kinu cha kusagisha nafaka kilichopo jijini Arusha kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, ambapo pia mwekezaji wa kampuni ya Monaban itaendelea na shughuli za uzalishaji katika kinu hicho. Msajili wa hazina Lawrence Mafuru akizungumza mara baada ya makabidhiano hayo amesema kinu hicho ni mojawapo ya vinu vilivyokuwa vinamilikiwa na shirika la usagishaji la taifa NMC, ambapo serikali iliamua vinu vyote ambavyo havijauzwa visiuzwe na badala yake vikabidhiwe kwa bodi ya nafaka na mazao.
Nafsisha kinu hiki kilipangishwa au kilikodishwa kwa mwekezaji ambaye wote mnamfahamu Monaban, ambaye amekuwa akiendelea kufanya shughuli zake hapa za usagishaji na uzalishaji nafaka. Taratibu tulizozifanya leo ni kukabidhi mali sasa zile za National Milling kwa msimamizi mpya. Ofisi ya msajili wa hazina imekuwa ikisimamia mali hizi kwa niaba ya serikali, lakini baada ya uamuzi ule sasa tunazikabidhi mali hizi kwa bodi ili bodi iweze sasa kuwa ndio mmiliki na msimamizi mkuu wa shughuli hii.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya nafaka na mazao John Maige amesema wataendelea kusimamia vyema vinu vyote ambavyo vimekabidhiwa.
Kinu cha Arusha kilikuwa hakijakabidhiwa, na kwa hiyo kukabidhiwa kwake leo hapa tunashukuru kwamba hatimaye tumeweza kukabidhiwa na kwamba tutaendelea kusimamia kama tunavyosimamia mali nyingine zote zilizokuwa za shirika la National Milling.
Mkurugenzi wa kampuni ya Monaban Philemon Moleli amesema atashirikiana na bodi vizuri katika kuendeleza kinu hicho.
Na ninaamini kabisa kwamba nitafanya kazi pia na bodi vizuri. Kwa hiyo ndicho kilichofanyika. Ninaamini kabisa, unajua ukikaa ubia na serikali hautaanguka, utaendelea moja kwa moja. Na haya ndio mategemeo yangu kwamba unapokaa na serikali kufanya kazi, naamini kabisa kwamba tutaendeleza hapa na patakuwa pazuri, na wananchi wa Arusha na maeneo mengine Babati, Manyara watapata huduma ya kawaida.
Vinu ambavyo vimeshakabidhiwa kwa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ni kutoka katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Iringa pamoja na Mwanza. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.